Jina langu naitwa Mchungaji John Mwanjelwa, mimi ni mwenyeji wa kanisa la mahali hapa EAGT Kisima cha Baraka. Bwana asifiwe sana. Leo tunaweza tukawa ni kama tunashangaza mji, lakini ni ratiba ya Mungu kutoka kwake. Siku hizi nne tutakuwepo hapa tukihubiri habari njema, habari njema ziletao wokovu, habari za kufungua mtu mmoja aliyefungwa ndani ya gereza. Hatujaleta habari za dini fulani, hatujaleta jina la mtu fulani kubwa kwenye ukoo. Tumemleta Yesu mwenye jina kubwa duniani kote. Sema ameni kama unanielewa vizuri. Naomba tu ndani ya siku nne hizi unisikilize tena, kwa lugha nyingine msikilize Mungu. Ni mkutano wa kufungua mwaka. Tumeona ndani ya siku nne hizi tufungue mwaka. Kwa wewe ambaye umepona, umeingia sasa, tunatakiwa uingie kwa kishindo. Haleluya. Ameongea mchungaji hapo, amesema umekoswa koswa, umekwepa kwepa, na ile ya juzi ile umekwepa kwepa, lakini aliyekukwepesha ni huyu unayemsema ndani ya siku nne hizi. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kwepa mikuki mingi sana, misumari ya inchi 6 umekwepa, lakini sio akili yako wala sio ubunifu wako. Nikualike tu mwana Mafifi, Yesu yupo anahubiriwa katika viwanja hivi. Nikualike mwana Kihesa, kata ya Kihesa, mtaa wa Mwenge, majengo mapya, karibu ndani ya siku nne hizi. Tupo hapa na kanisa letu zuri liko hapa. Haleluya, haleluya. Bwana ameniibua nisimame mbele yako kwenye umati kama huu. Tuko pamoja. Naomba nisome kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 13 hadi wa 15. Tutaanzia hapo. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ananipenda, afu najua na mtaa wetu wa Mafifi wananipenda, wanahubiri injili kwa watu wanaonipenda. Sema amen.
Amen.
Ndio.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa
Toka kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa 13 hadi 15.
Soma 13. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Mpaka 15, sijui kama umefika.
Mstari wa 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Zaburi 119 na mstari wa 105. Moja tu wa mstari.
Ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Bwana Yesu, ninakubariki katika jina lipitalo majina yote. Ni majira na saa na dakika, nimesimama wakati wa jua kupunga. Bwana, kwa jina la Yesu naomba sema nami na useme na mkutano huu. Nitumie kama chombo chako kwa utukufu wako. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, nifunike Bwana kwa jina la Yesu. Ninavunja falme zote na kila mikataba ya wakuu wa giza, uchawi, ushirikina, uganga wa kienyeji. Ninaulipua kwa moto jina la Yesu aliye hai. Uweza wako utokao juu ukasimame pamoja nami Jehova. Malaika wa zamu karibu sasa, kwa jina la Yesu uhubiri pamoja nami. Katika jina la Yesu nimeomba nikishukuru, wote tuseme amen. Ndio maana neno la Mungu hata mtu awe gizani, lenyewe linamulika, lina mwangaza, kwa sababu ni taa ya maisha ya mwanadamu. Sema amen, sema amen. Haleluya, ni taa. Ndio maana hata vikoroboi vyote vinavyowaka vinatakiwa vizimwe, maana ipo taa ambayo ni neno la Jehova. Sema amina. Taa. Musa anatubu, anamwambia Baba Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, uende ukaokoe wana wa Israeli. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Mungu anamwambia Musa, lakini Musa anasema nitaendaje mimi? Wale watu wale wataniaminije mimi? Mungu akasema, kawaambie Wanaisraeli, kamwambie Farao, kamwambie amenituma niko ambaye niko. Ukiwaambia hivyo hawawezi kuendelea tena. Kamwambia amenituma niko ambaye niko, Mwokozi wa ulimwengu. Nami nasema kwenye mtaa huu yuko aliyenituma, yuko, sijawa peke yangu, yupo aliyenituma, ndiye anayesema na wewe leo. Yupo kiongozi wangu, siko peke yangu. Sikiliza Injili, sema amen, sema amen. Haleluya. Bwana amenituma kwako nikueleze habari njema kwamba Daudi anasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Mtu yoyote aliyeokoka anatakiwa ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi, apate taa ya miguu yake. Anapotembea taa imwangazie, anapolala taa imwangazie, anaposafiri taa imwangazie. Sisi tunalindwa na taa ya Jehova. Piga Yesu makofi, haleluya. Sema amen, sema amen. Bwana amenituma nikueleze haya. Mwaka huu tunaifungua Injili kwamba Yesu amenituma mwana mkoa wa Iringa, mwana Mafifi. Nisikilize, hata kama uko ndani, Injili kufikie. Mungu amenituma nikwambie haya. Hata hivyo ulivyomaliza mwaka umeingia 2026, ujue ni neema wala sio ujanja wako. Haleluya. Ujue ni neema tu, lakini ujue yuko aliyekuvusha. Na wala nisikwambie hivi, waliotangulia kufa wala sio kwamba walikosea sana wao, wao ni neema. Neema hiyo Bwana nataka uokoke, umjue Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amenituma kwako nikueleze habari hizi, habari njema, habari za Yesu, habari za huyu anayepiganiwa, anayegombaniwa, Haleluya, ambaye watu wengi hawamtaki, lakini sisi tuliyemkubali, sisi kwetu ni busara, ni amani. Ndiye aliyetuvusha, sema amina. Maana tunajua ni taa ya miguu yetu. Sema amen. Haleluya. Tunaona tukwambie hizi habari. Musa anasema niende nikasemaje? Anasema kawaambie amenituma niko ambaye niko. Baba wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu ndiye aliyenituma. Farao akajifanya ni kama mbishi. Wako kwenye injili ambao wanajifanya ni wabishi, lakini hata nikwambie, ikifika saa utanywea. Saa ya Bwana ikifika, nikwambie ndugu yangu, Bwana amenituma kwenye mji kwa neema na busara. Hajanituma kupambana na mtu, amenituma nipambane na Farao. Sema amen. Farao wa mtu lazima waachilie watu. Sema amina. Chapia Yesu makofi. Siwezi kupambana na mtu, siwezi kugombana na mtu. Sito alichonituma Mungu. Amenituma nikwambie kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu, wala sio hirizi, wala sio shanga. Neno la Bwana ni taa ya mwanadamu. Haleluya! Hata hapo unaponiona nahubiri, nahubiria taa. Inayo taa ya Bwana. Wote waliokaa hapa wanayo taa ya Jehova. Unajua, nikwambie hivi, kuna kitu nilikuwa nakisikiliza kwenye mtandao. Ule mji ulikosa kabisa zahanati. Leo nielewe hivi, sina muda naenda kumaliza kesho. Sema amen. Walikosa zahanati, hawakuwa nayo. Kumbe analalamika siku nyingi sana kwa mama yetu, mama, hatuna zahanati, tunahitaji tupe zahanati, tunaenda mbali sana, tunaomba tunaomba. Yale maombi yakafika kwa mama, nikimaanisha kwa rais wetu. Sema amen. Sasa siku moja akatuma hela. Ina maana kama wanaenda, walikuwa wanaenda umbali mrefu sana, wengine wanafia njiani, wengine kujifungua ni shida. Bwana akatokea, mama akawasikiliza kilio chao, akatuma hela, wakajenga zahanati. Walipojenga zahanati, wale watu walifurahi sana, kwa sababu walikuwa wanahofia sana wale wa mimba kujifungua ilikuwa tabu. Nikawasikiliza anasema tunashukuru mama yetu. Leo wale ambao wanajifungua salama, tunakimbiza tu wanaenda. Ni jirani. Kuna kitu nataka nizungumze hapa. Zahanati imekuja Mafifi, sema amina. Imepiganiwa miaka mingi sana. Zahanati ya Mafifi haikueleweka. Leo Bwana wa mbinguni ameileta zahanati, sema amina. Chapia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi siwezi kuichukia zahanati wakati imekuja. Wanaojifungua wanajifungua salama. Ina maana tayari mkombozi amekuja. Wale walifurahia zahanati, sisi imefika zahanati ya mbinguni, tumeileta hapa tena ya bure, isiyolipiwa na kitu chochote. Leo nataka nikwambie neno la Jehova ni taa ya miguu yako. Pigia Yesu makofi, haleluya. Hii ni zahanati imekuja, imehudumiwa na Jehova, wala hakuna gharama yoyote. Imekuja ambapo hukutegemea. Bwana ameileta zahanati. Ziko Kisapeli mahali hapa, utazikuta za bure.
Kama ulizoea kulipia hapa, tulipii zahanati ya hapa. Wewe ni kuja na kuleta mwili wako kukabidhi kwa Bwana, tayari wewe umeshasalimika. Mchapie Yesu makofi. Bwana amenituma nikwambie maneno haya kwamba Yesu ameileta zahanati, hospitali ipo hapa na imejengwa. Sema amen. Na mwaka huu Bwana ameamua kuiongezea vyumba vya zahanati tena. Sema amina. Piga Yesu makofi, haleluya. Inaenda kujenga zahanati ya kisasa ambayo itakuwa na ofisi zao, ambayo unataka kukutana na Dokta Pastor John Mwanjelwa, unakutana naye unakutana naye amekaa ofisini kwake, maana ni majira ya kukaa kwetu. Piga Yesu makofi, haleluya. Unamweleza dokta, anakuambia ni saa ya kwenda kukutana na manesi, anakutuma kwa manesi, unakutana nao, shida zako zinaisha hapo. Bwana anaenda kujenga zahanati ya ajabu, sema amina, ambayo Bwana amenituma mahali hapa, sema amen. Imechelewa kujengwa kwa sababu ilikuwa inapambaniwa. Rais wa mbinguni alikuwa bado hajanunua eneo la kujenga zahanati, lakini leo ametuma, ofisi ya mbinguni imetuma fedha. Haleluya! Bwana amenituma nikwambia maneno kwamba hapa ulipo haujapotea, uko kwenye zahanati ya Yerusalemu, sema amen. Uko kwenye zahanati ambayo ni ya uponyaji. Piga kelele, sema amina kama unanielewa. Kwa maana ukifika hapa unajikuta uko kwenye nuru ya Bwana, maana ni taa ya miguu. Sisi sote tuliokoka tuna taa ya miguu yetu, tuna mwanga, hatutembei giza giza. Ndio hata maisha yetu na yenyewe sio ya giza giza. Maisha yetu sio ya gizani, maisha yetu ni ya peupe. Kama unanielewa vizuri, haleluya. Ndio mtu akienda kwenye giza tunasema hapana, sio sisi, sio wa giza, tunatakiwa tutembee nuruni. Sema amina. Yesu amekuletea injili hii ya kufungua mwaka. Naomba unielewe, ukiokoka utapewa neema ya kulindwa na taa ya Bwana. Ukimpokea Yesu mwanzoni mwa mwaka, Yesu ameniambia nikupelekee maneno haya, nihubiri injili mwanzoni mwa mwaka, nifungue mwaka vizuri. Atakayekubaliana na haya, uponyaji uko kwake. Sisi tupo hapa, hatutoki leo wala kesho. Hebu ongeza makofi ya shangwe tena. Yaani tupo sana mwanangu, tupo sana, yaani mpaka Yesu kurudi bado tupo na hatutanyamaza, kwa sababu bado hawapo. Wangekuwepo tungenyamaza, wala tusingetoa gharama ya vyombo hivi. Wasingekuwepo, yani wangekuwepo tungenyamaza, lakini hawapo, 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 hawapo wamama wa mafifi, hawapo, hawapo vijana wa mafifi, hawapo, hawapo wababa wa mafifi, hawapo bado wale wa mijeredo bado hawapo. Tunawataka Bwana na wataka wapandishe suruali zao, hawapo, hawapo wale vibaka, hawapo, hawapo wanaozuia watu kwenye vichochoro, hawapo. Mpaka waje, mpaka waje kwa jina la Yesu, mpaka wamjue Bwana, mpaka waokoke.
Maana tavaa yetu inajulikana, lakini kizazi cha leo ni shida, ni hatari. Kizazi cha leo, nisikilize mama mfi, kizazi cha leo ni hatari. Vijana wameharibika, ni wavutaji wa bangi. Hii ni tarehe moja, nisikilize. Kipindi sio cha kuvuta bangi, ni kipindi cha kuvuta uwepo wa Bwana. Sema amen. Lakini leo watu vijana, ninaumia sana. Ndio maana Bwana ameniambia niweke mkutano. Nikitoka hapa naingia Mwenge, nikitoka hapa nitaingia majengo mapya mpaka Kihesa kule. Vijana hawaeleweki, wako tu oya oya, vipi, poa poa, jembe jembe, ni aje mwanangu? Mtu anasema ni aje, hana hata jero, hana hata weleka. Mwanangu oya, tukutane wapi? Tukutane pale mwanangu. Hakuna kitu, hata mama yake aliyemzaa hajamwachia hata buku. Lakini anasema ni aje? Kila siku kwenda kuomba kwa mama aliyekuzaa, huo sio ustaarabu. Yuko ninamsema jioni leo, huyo ndio mwenye ustaarabu. Ukiokoka ase utapata neema sana. Sema amina. Vijana waliokoka wana msaada kwa wazazi wao. Vijana waliokoka hawezi kumpiga mama yake wala kumtukana. Leo vijana tunao wametapakaa mitaani. Nisikilize kijana mwenzangu, umetapakaa huko mitaani, hauna neema, hauna taa. Ndio maana mpaka leo wewe ni mvutaji wa bangi, au tunaiambia bangi nivute na kuvuta nipeleke nikamkumute mama makofi mawili, niende mwanangu, tulia. Ikifika pale usione sura ya mama, ona kama ni sura ya mtu tu. Takwenda kumbatua matatu, nampa mavazi matatu mwanangu, mimi naondoka mwanangu. Nataka nikwambie, huyo mtu akiingia kwenye ufalme wa mbinguni yuko salama kwa jina la Yesu aliye hai. Huyo akiokoka yuko salama, haijalishi alikuwa wapi. Biblia inasema haya, njoni tusemezane, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana nitaziosha. Ndio maana hata kama uliua sana, Mungu atakusamehe. Ndivyo Mungu wetu alivyo, utasamehewa. Hata kama ulitoa sana kafara, utasamehewa. Ndio ambayo Mungu amenituma niongee kwako. Hata kama ulinywesha limbwata, Mungu atakusamehe. Shakataparakoshikata. Haleluya! Yesu yupo, wala hajafa. Amenituma niongee maneno haya ya busara kwako. Dunia leo imegeuka. Ndio maana leo Yesu amesikia kilio cha wana Mafifi kwamba nenda ukawaambia habari njema. Hizi ni habari ambazo ni adimu kuzikuta. Naomba tu uzipokee. Ukinichukia mimi, umemchukia Mungu. Ukinibeza mimi, umembeza aliyekupa pumzi. Mimi natakiwa nipende tu, maana nimebeba ujumbe wa Kristo. Nimembeba mwenye vifaa vyote. Nimembeba aliyekupa uhai. Nimembeba ambaye leo akisema pumzi naitoa, utatoka. Ndiye niliyembeba. Akisema leo eko mwisho wako. Unasema mimi siwezi kufa. Nasema nimesema zima.
Sema mama, sikujua nimesema kata. Hata kama ulikuwa mjanja sana, hata kama ulikuwa msemaji sana, Bwana atakwambia zima, maana yeye ndio utamu wa uzima ulionao. Na upiga habari njema Bwana ameituma kwako, nikwambie habari hizi ya kwamba Yesu yupo, anaokoa hata watu walioshindikana, anaokoa hata watu ambao walikuwa wameshindikana zaidi. Leo Bwana leo anaokoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yupo. Kwa nini uzime kabla ya wakati wako? Ndio anasema kwamba usiongee mengi. Akikukutanisha Bwana anakuambia zima, nimechoka na wewe. Kata kako kanasema tui, inabaki taa ya Jehova. Hii haipingwi, haizimwi na mtu, wala huwezi ukaizima taa ya mtu aliyokoka. Utaenda kwa waganga mpaka 70, taa ya mtu aliyokoka haitazimwa. Piga Yesu akone, sema amina. Haitazimwa. Taa ya mtu aliyokoka ni hatari mno, huwezi ukaizima. Huwezi ukasema eti mlokole afe, never. Yatakurudia wewe mwenyewe, utakufa. Ndio maana Biblia inasema kila silaha itakayotumwa kwa mtu aliyokoka haitafanikiwa, maana haina sababu. Ndio maana mchungaji amesema amekwepa, amekwepa. Ina maana hajafafanua tu, tunakwepaga sana mikuki. Mikuki inatumwa, lakini Bwana anatukwepesha. Acha nisikilize, fungua mwaka kwa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fungua. Umeteseka vya kutosha. Musa aliona akaenda akasema, Farao, nimetumwa nije niwatoe wana wa Israeli, wanateseka. Inawezekana uko hapa unateseka, inawezekana uko hapa dhambi imekushinda, inawezekana uko hapa umeenda kwa waganga mpaka umemaliza vitu, umeuza na kochi ndani mwako, umeuza na TV, umeuza na vitenge, eti uende dokta kwambie moja mbili tatu. Never. Yupo dokta mmoja, jina lake anaitwa Jehova Shama. Haleluya! Ukiona ametokea mwingine, huyo ni feki. Waganga walikuwepo, lakini leo wameisha, wamebaki wahuni tu, ni wahuni. Hata yule uliendako juzi ni muhuni tu, yule amekulia tu fedha, ila kwenye kigoda chako amekaa, ni muhuni. Hakuna waganga wa zamani walikuwa wanakaa porini, leo tunao mjini, kumaanisha na wenyewe ni wahuni. Hayupo mganga ambaye alikuwa anakaa kwenye ghorofa zamani, wote walikuwa wanakaa porini. Leo tunao kwenye magorofa, wako kwenye magari mazuri. Afu wewe bado nimekufuata dokta. Dokta gani amekaa mjini? Eh? Dokta. Mwanangu, sisi tulikuwa tunakaa porini, unashinda na manyoka huko, wewe ndio dokta. Unashinda na vitu vya ajabu. Sio dokta tunakaa naye na mwenyewe yuko kwenye marumaru. Ananiga suti kama hivi. Hapo nawe kama mama ka watu kabisa, unaenda pale na ni nyumbani kwangu ninateseka. Ndio maana umemalizwa.
Alafu uko na dini yako, unamdanganya mchungaji wako. Umeenda huko, umemaliza, umelia na una kujenga ujenzi. Bwana amenituma nikwambie habari njema hizi.